Aha, sahlan wa sahlan, mtazamaji mpendwa, popote ambapo ulipo, ni MIKEANNS TV. Nimerudi tena kwa mtazamo mwingine, na kwa hakika nikiwaletea habari motomoto zinazofanyika nchini Kenya na mataifa mengine tofauti. Bila shaka ningependa kuwashukuru kwa wale ambao wananipa support pale on my channel kwa kusubscribe, kulike na kushare please. Na leo kwa hakika nawaeleza kwamba tukiendelea na zile hoja za Ojwang ni kwamba kuna MP ambao walikuwa katika eneo la kuhifadhia maiti na kwa hakika wamefurushwa ama wametolewa kwa ajili yani wasije wakaona ni nini hasa kiko mahali pale. So ninachoshangazwa ni kwamba ni kwa nini wafanye hivyo, ni hali wale ni member of parliament of Kenya, so of which there is a hidden agenda on it and kama kweli huyu mtu alijigongesha kwa ukuta na akaaga dunia, so ni kwa nini wafanye that hidden agenda? So angalia hizi video, angalia hii picha na uone jinsi mambo yalivyokuwa. Mtazamaji mpendwa, kwa hakika umeona jinsi mambo yanazidi kuchacha nchini. So kitu ambacho nauliza ni hivi, kweli kweli kweli, je, justice itapatikana ya huyu ndugu? So hilo jambo ambalo lilifanyika linarudisha taifa letu nyuma sana sana sana. Na unapoangalia kwamba baba ya mtoto analia akisema kwamba umri wako umeenda, na amesomesha mtoto kwa kuchimba kware, Amesomesha mtoto kwa kufanya yani ile kazi ya dhuluma, kazi ngumu kwa ajili ya kulea mtoto we, na kwa hakika bahati mbaya mtoto ameaga dunia akiwa anatarajia vitu vizuri kutoka kwake. Ni uchungu. Ukitaka kujua ni uchungu, vaa kiatu cha huyo mzee na utajua kweli anapitia wakati mgumu sana kwa saizi. So mimi napenda kusema tu hivi kwamba kwa hakika Kenya ambayo tunashughulikia ama Kenya ambayo tupo kwa saizi, there is a big problem. It needs prayer. It needs prayer. Totally prayer. Only God can change Kenya, because nowadays killing is something normal. Nowadays doing bad thing is something normal. Hakuna yoyote ambaye anachukulia mauaji kama kitu cha ajabu. Hakuna yoyote ambaye anachukulia mauaji kama yani ni bado mens venye walikuwa wanasema kitambo kwamba ukiua mtu hiyo umejiletea laana. La hasha. Siku hizi mtu kuua ni kama yani kufumba kufumbua macho. Ama kweli we need prayer. Mimi nafuatilia, naangalia hizo video jinsi huyo mzazi analia na kuhangaika na kulia. Kwa hakika it is so paining. Wakenya popote ambapo mtaona hii video na taifa nzima na dunia nzima, please pray for Kenya. Pray for Kenya. I'm talking like MIKEANNS. Please, we need prayer. Prayer, prayer, prayer. Philippians 4:13 say that I can do all things through God who strengthened me. We have that strength of praying. We have that power to pray. We have that mandate to pray. Pray like never before so that God can change Kenya. Be blessed and remember to subscribe, like and share. Thank you.